Alkhair Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Ramadhani Mubarak. Unaelimika, unapata burudani pia, unapata kujua mambo mbalimbali kuhusiana mambo ya Ramadhani. Lakini sasa hivi basi tunakupa elimu. Kama ulikuwa hufahamu kitu, basi unapata kuelimika. Tulikuwa na vipindi vilivyotangulia: Ramadhani kiibada, Ramadhani kisheria, Ramadhani kisaikolojia, Ramadhani kiuchumi. Natumai basi umeweza kujifunza mambo mengi zaidi kutokana na vipindi vilivyotangulia. Leo hii tukasema hapana, kuna Ramadhani kiafya. Likoje hili eh? Moja kwa moja tukamtafuta mtaalamu ambaye yeye atakuja kutuelezea vizuri zaidi kuhusiana na Ramadhani kiafya. Utaisha Mpatila, usitoke hapo. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tunakuwa na mtaalamu wetu kwa siku, na mtaalamu wetu natumai si mgeni kwako, namfahamu vizuri kabisa, ni Sheikh Sweid Twaib Sweid. Huyu ni mchambuzi katika mambo ya kitawala, kidini, kiuchumi, kiafya na kidiplomasia. Yuko hapa atatuelezea yeye kuhusiana na Ramadhani kiafya. Salamu alaikum Sheikh Sweid.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Karibu kwa mara nyingine.
Nashukuru sana kwa kunialika tena.
Natumai mtazamaji maoni yake tutafutie Sheikh Sweid. Tunataka tufahamu Ramadhani kiafya ikoje. Nikamwambia basi inshallah hapa ni nyumbani atakuja.
Japo sio daktari wala sio bwana afya wala sio mtaalamu wa afya,
Yes. Naam, lakini ile
uelewa.
uelewa wa Ramadhani kiafya unatakiwa uwe vipi? Ndio maana tukasema huyu ni mchambuzi katika mambo ya kiutawala, kidini, kidiplomasia, kiuchumi na kiafya. Tumemuingiza sisi leo.
Leo sasa naingia kwenye kiafya. Nakushukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nishukuru kwa kukaribishwa tena katika eneo hili.
Naam.
Pia niwakumbushe tu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba tunachofanya sisi ni kuzinduana.
Ni kweli kabisa.
Kuzinduana, lakini mengi watayapata kwenye maeneo yao. Kuna mashehe huko, kuna maustazi, kuna wataalamu wa afya, kuna wataalamu wa uchumi. Kile tulichokieleza kama kipindi cha uchumi tulichokieleza, watakuwa wameelewa kwamba kumbe uchumi na Ramadhani ikoje. Katika swala la kiafya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu taswihu, yani fungeni mpate afya, funga mtapata afya. Sasa utajiuliza kuna uhusiano gani kati ya kufunga na afya? Kwanza tuangalie neno afya likoje. Ni ile hali ya mtu kuwa anaweza kuwa kamili katika mwenendo mzima, yeye kiakili na kimwili. Kuwa kamili kwa maana ukiambiwa tembea unatembea, ukiambiwa kaa unakaa, panda mti kwea unakwea, hebu zungumza unazungumza. Yaani mwili mzima na akili. Na hii afya imegawanyika sehemu hizi mbili, imegawanyika katika mwili na imegawanyika katika akili. Ndio maana utasikia afya ya akili. Afya ya akili ni kile kitu ni ile akili kufanya maamuzi yaliyo sahihi au yanayohitajika. Yaani kuna wakati unaweza ukaamua jambo kumbe katika jamii halikubaliki au katika sheria halikubaliki.
Ni kweli.
Mtu anaweza kuamua kumpiga mtu kibao eti kwa sababu kamtukana. Lakini mtu ambaye ana akili sawa sawa, ambayo afya yake ya akili ni nzuri, hawezi kutukanwa akapigana. Akitukanwa anaomba yule mtu amuulize kwa nini umenitukana. Na katika kumuuliza yule mtu, naye kama sio mtu akili yake, afya yake ya akili iko vizuri, ataona ala, badala ya kunipiga au kunitukana ananiuliza kwa nini namtukana. Ukuta hao wamekutana wenye akili sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio akili.
Lakini katika mwili uweze kufanya yale yote yanayohitajika kama nilivyosema. Unaweza kuambiwa geuza shingo ukageuka. Lakini kama afya yako sio nzuri, ukiambiwa kugeuka shingo utasikia mtu anavyolalamika.
Kweli kabisa.
Afya ikishagoma katika mwili, hata kupanda ngazi moja utaona atakavyokuwa analalamika. Kulala atakavyojigeuza. Kwa hiyo utajua sasa kiafya nimeshadhurika. Kiakili tunaangalia maamuzi yako kwamba afya ya akili sasa imetenguka sasa. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa afya. Sasa ibebe akili, afya ya akili, afya ya mwili uibebe, alafu uinasibishe na nini? Na swaumu. Vinakubaliana vipi? Kuna jambo moja ambalo ni gumu kidogo, ndio maana inakuwa ngumu kuliunganisha, na ndio maana mashehe wengi wametufundisha hili jambo tulieleze kwa wingi. Kawaida iliyo kawaida, mtu akila akashiba, akanenepa, akawa na kitambi, mashavu hivyo, yani anatembea kweli, unaona kabisa, unasema huyu ndo ana afya nzuri.
Kweli.
Alafu leo hii uniambie yule mtu asile wala kunywa, mwisho mpaka ule mwili upungue kwa sababu ya kufunga, alafu useme eti ni afya? Kufunga ni afya?
Mhm.
Katika akili ya kawaida huwezi kuelewa.
Ni kweli.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia uhusiano uliopo kati ya funga na afya ndio huu. Nitaeleza vitu vitatu, kipindi chetu kiwe kifupi kwa sababu sitaingia kwa undani kwa kuwa mimi sio mtaalamu wa afya, ila nitakueleza kunasibisha na swaumu
Wow. Ndio maana tukaita afya
na Ramadhani. Swaumu, mwili wa binadamu umekadiriwa kukaa live, yani kukaa unaishi, sijui nitaitamkaje, kwa muda wa siku 350 mpaka 65. 350, yani mwaka mzima. Ule mwili ulivyo unahitaji chakula mara hizi tatu kiutaratibu tu wa kawaida. Lazima upate breakfast, ndo wanaita hivyo wazungu, yani kifungua kinywa kwa maana ya chai. Na hapo inategemea na makabila na makabila. Ukienda kwa Waha kule utakuta wameweka chai, wameweka mamumunda, wameweka miogo, wameweka viazi. Hiyo ni chai. Ikifika wakati wa adhuhuri anahitaji kula chakula. Sehemu nyingine ukienda kwa Wasukuma utakuta kuna ugali, kuna mboga, kuna nyama. Usiku ukienda huko kwa Wahaya unakuta kuna ndizi ambayo ni sufuria kubwa la kilo 20 wanakula watu watano. Hiyo ndiyo kawaida. Na huyo ndo mwanadamu. Na kufikia katika kipindi hicho, baada ya chai njaa inamuuma na anakuwa na hamu ya kula mchana. Na baada ya chakula cha mchana njaa itamuuma, anakuwa na hamu ya kula jioni na anakuwa na njaa. Sio kwamba analazimisha au anarundika, hapana. Sasa kisayansi, ule mwili unavyokuwa unafanya mmeng'enyuo, wanaita digestion system, ule mfumo wa kumeng'enyua, unakwama baada ya siku 360. Yaani unachoka. Unafika mahali unachoka. Kinachofuata kwa mwanadamu inategemea alianza lini na anamaliza lini. Inawezekana Juni, Julai, inawezekana labda Disemba. Baadaye kile chakula baada ya kumeng'enyuliwa vizuri kinakuwa kinabakia, na kinachobakia kinajirundika bila utaratibu. Nadhani hapo umenielewa.
Nimeelewa vizuri.
Ndio utasikia mtu, unasikia kuna vitu wanaviita cholesterol.
Yes.
Yaani vile vitu ni mrundikano tu.
Ah, mafuta yamejaa sana na cholesterol.
Ndio mafuta yamejaa sana, yametoka wapi? Kwa maana maji hayaendi,
Maji hayaendi. Damu imeganda.
damu imeganda, ubongo yani mzunguko wake kichwa hivyo, moyo wake unakwenda slowly au unakwenda sababu yote inayosababisha vitu hivyo ni vyakula.
Everything. Mambo mengi.
Na hili wakimaliza kunisikiliza mimi na washauri, nenda mkamsikilize Dr. Janabi, Profesa Janabi, mkurugenzi wa Muhimbili. Hiki ninachokisema utakwenda kukopi, utakiweka kwa uzuri zaidi, ila mimi nakileta kiramadhani Ramadhani. Lakini utakuta copy and paste.
Sisi tuko Kiramadhani.
Yaani utakuta ni copy. Yeye mwenyewe alikopi huku huku kwenye dini. Sio tu udaktari huu. Hii ni dini. Utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakavyokuwa anashabihiana na huyo Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital, National Hospital ambayo ndio hospitali ya taifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mmeng'enyo ule ukikwama kidogo ndio mrundikano, na mrundikano usiokuwa rasmi unaleta maradhi, kwa sababu chakula kikiingia lazima kitawanyike kwa njia za kisayansi. Wao wanajua wataalamu, mara kuna infusion, kuna diffusion, yani kuna chakula kinavyosambaa kwenda kwenye ini, kuna chakula kinavyosambaa kwenda kwenye labda kongoshi, mnaita kongoshi ile, kongosho sijui kongosho ile, yani kidney ile nini inaitwa figo, unajua inavyokwenda kwenye nyama, maji yanavyokwenda kwenye damu, kwenye mirija, artery, da zile vein, namna vyote mpaka kizunguke kile chakula kiishe, mpaka kupatikana waste products, yani vitu visivyohitajika ambavyo ndio vinakuwa haja ama kubwa au ndogo, vile ndio vinahitajika.
Kinakwenda kuchujwa kila kitu, kinaenda kwenye nyama, maji yanakwenda kwenye mirija, everything.
Lakini itafika mahali utashindwa kufanya a good system of digestion, lazima utafeli baada ya mwaka mzima.
Mmeng'enyeko ndani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaletewa mfumo wa kumaliza hili tatizo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza turudi kwenye aya, sije kaonekana hiki kimeletwa na mtume mwenyewe. Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani Surati al-Baqara anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qabli la'allakum tattaqun. Imekuja hapa la'allakum tattaquna kwa maana ya dini, lakini kufunga kulikokuja kulikokuwa kabla ya hapo haukuwa kwa Kiislamu, ule ulikuwa wa kiafya. Huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri sahihi sasa hata mashehe wanaweza kwenda kuwatafsiria, huu ni wa kichamungu. Yaani ukifanya pamoja na kwamba unaitengeneza afya yako, lakini unakuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii saumu, man swama Ramadhana imana wa ihtisaba. Ala, kumbe ukifunga Ramadhani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kutaraji malipo. Aha, kumbe tunajua hii funga pamoja na kwamba ndani kuna afya, kuna nini, kuna kila kitu, lakini tunafunga kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ya kule ilikuwa ya kiafya. Hii inaunganisha vya ucha Mungu pamoja na kiafya. Kwa nini walikuwa wanafunga? Walikuwa wanafunga kwa sababu ya system ya Mungu alivyoifanya. Na ndio maana mzunguko wa mwanadamu, ukila chakula kitatengenezwa mpaka kitatoka, uchafu utatoka na kinachohitajika kitabaki. That is the system. Mungu angetaka angekurundikia tu kama debe. Alafu baada ya muda ukute kimeshakeyuka. Wanyama, yani viumbe vyote vinaenda haja ndogo na kubwa. Ijapokuwa kuku haja ndogo na kubwa vinatokea sehemu moja, lakini viumbe vyote vilivyo hai vyote vinaenda haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo kuna waste, zile products zinatupwa na vinavyohitajika vinakuwepo.
Kweli.
Lakini vile vitu vina limited time. Ile digestion system, ile mashine inayofanya kazi ya kudigest kuanzia kwenye kinywa cha mwanadamu kupita kwenye koromeo kwenda mpaka kwenye tumbo. Hii ni system ambayo iko, yani imetengenezwa kifundi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana msago unaofanya kwenye kinywa, yani unavyokisaga chakula, ndio maana hata uji uliosagwa ukifika kwenye kinywa lazima usagwe tena uzungushe.
Ni kweli kabisa.
Sijui kama umenielewa. Ule unachanganywa na vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu anavishusha mle kwenye kinywa kwa ajili ya kazi ya kuhakikisha vinapita kwenye koromeo.
Na ukavimeza kabisa.
Na kwenye koromeo inapita kuna utaalamu. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye hana koromeo. Haya sio mapambo eti kwamba uzuri uwe na shingo ndefu nini. Yaani hapa kuna mpango wa Mungu hapa. Hata mwenye shingo fupi ana kitu kinachoruhusu hapa. Kuna kazi inafanyika, wanasayansi wanajua. Baada ya hapo ndio inaingia kwenye tumbo. Sasa baada ya tumbo kuna steps. Kuna wakati unapita kwenye utumbo mwembamba, step yake. Chakula kilichoko pale bado kiko kwenye process. Katika ukisoma mambo ya costing, Wale waliosomea mambo ya uhasibu na uchumi wanafahamu kuna raw materials, kuna work in products, kuna finished products. Sasa work in progress unakuwa kwenye utumbo ule mwembamba. Ikimalizika tu pale, sasa hapa tushamaliza, tunataka kutoa zao sasa, kuzalisha uchafu, ndio unakwenda kwenye utumbo mkubwa, ndio unakutana na kitu kinaitwa haja kubwa.
Kubwa.
Kote huku ni sayansi ya Mwenyezi Mungu ya kukutengeneza wewe. Sasa tunapata wapi connection ya swaumu? Mwanadamu mmeng'enyuo uliokuwa mkubwa kwa spidi unafanyika mchana.
Do.
Na ndio maana usiku sisi tumeshauriwa na wengine wanachuoni wameweka kwenye suna kuweka kidogo,
Usile sana.
usile sana, unaona, ule kidogo
Kile kidogo tu. Na kwa sababu mchana sio vile unavyotembea, unavyofanya kazi, kwa hiyo mmeng'enyo unakuwa unafanywa kwa haraka.
Kwa hiyo mmeng'enyuo unafanyika mchana, unaona, unapofanyika mchana ndipo Mungu pale alipokuambia usile. Kumbuka ile mashine inaendelea kufanya kazi, inameng'enyua nini?
No. Na tumefunga.
Maana yake inakwenda kutoa zile store zote, zinashuka, zinaanza kuwa digested.
Yeah. Yale yalojirundika kule.
Yaani stock zako zote zinatoka, mafuta yanatoka, wanga unatoka, vitu vyote vilivyokuwa vimekuwa stored vinatoka. Utumbo unaingizwa na asidi, unakuwa mweupe. Mwenye vidonda vya tumbo ndio maana unakuta vinachachamaa kweli kweli, kwa sababu hamna kitu, hata kilichoziba pale hakuna. Ndiyo inayokuja ndani ya siku 29 tayari wewe unakuwa huna kitu chochote mwilini ambacho kinaweza kikakudhuru.
Mpya kabisa.
Na ukipima, ukienda kupima, mara nyingi, bahati mbaya wale wenye vitambi watanisamehe, kuna vitambi vya kimaumbile vinalingana na mwili.
Ya moja kwa moja tu umezaliwa navyo au vimekuja.
Lakini kuna vitambi ambavyo ni vya uzembe kutokana na kurundikana kwa vyakula. Ndiyo maana wanasayansi na watu wa afya wanatutaka tufanye mazoezi. Unajua ni kwa nini? Katika kufanya mazoezi utasababisha hivyo vitu vilivyomo vichanganyike na viporomoke, vitoketoke, viungane ungane, mwili usikae jamidi. Yaani usikae bila kufanya kazi, usikae dormant, ufanye kazi. Lakini nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akalileta. Yaani sisi tumeletewa kitu ambacho ndani yake ni ibada lakini kina faida.
Ndio.
Ndo tumeletewa tarawih.
Oh, mashallah. Du.
Watu hawajui tarawih ni mazoezi. Zile swala tunazoziswali zile ni push up za kutosha baba.
Maana zile swala jamani, tarawih nataka moyo.
Yaani ujue kiamu ni ngapi? Maana kila rakaa moja unasimama mara moja, na kila rakaa ya pili unasimama mara moja. Maana yake kwa wale wanaosali rakaa 20 wanasimama mara 20 kwa muda mrefu usiopungua dakika 3, inategemea na msomaji wa Qur'an.
Pata sura ndefu tena ndio itabidi uvumilie.
Sio uvumilie, ndio kilichokupeleka. Wakati huo mwili unasimama mpaka unatetemeka hivi, unaamsha akili yako, unaamsha viwiliwili, unaamsha kila kitu, damu, moyo, vyote hivi vinakwenda mbio kwa sababu vinafanya kazi, kwa sababu umesimama abnormal. Yaani ni kitu ambacho hujakizoea, kisimamo ambacho hujakizoea.
Ni kweli.
Alafu kumbuke mchana umeshinda bila kula wala kunywa, alafu umetia kachakula kadogo au umekula sana.
Umeshinda ujana, alafu usiku unasimama.
Ndio maana utakuta wote wanaofuturu vitu vingi hawezi kusali tarawih.
Haiwezi kwa kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo hiyo sio afya. Yaani wewe hapo wewe hujapata faida ya kufunga.
Akimaliza saa 2 tu yeye hoi kabisa.
Wewe umepata thawabu za kufunga, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema asaumu li wa ana ajizi bi, kwamba hii saumu ni ya kwangu, najua nitakachokulipa. Sasa sijajua Mungu atakulipa nini, kwa sababu hata hatujui malipo yake. Kwa sababu wewe unafuturu kitu ambacho kinapelekea mpaka unashindwa kwenda kufanya mazoezi aliyokuwekea Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaka hii ibada ya saum ya nani, ya tarawih. Inaweza kaswaliwa msikitini, lakini inaweza kaswaliwa mpaka nyumbani. Yaani usiiache. Na kuna tarawih rakaa 20 zinakwenda mpaka rakaa 40.
Na hapo hujaweka visimamo vya usiku, hujaweka visimamo vya wakati wa kawaida. Yote hayo ni mazoezi ambayo viungo vile vitajuana, kwa sababu kwanza yani kuna absorption zile, unavuta damu, maji, vile vinani cholesterol mnaita, sijui wanga ulio, vyote vinakusanyika, vinakuwa waste, vingine vinapotea, vinajaribu, mwili unatafuta namna ya kula na kunywa, unakuwa na mahitaji mengi, unaona haupati kutwa nzima.
Mm. Mm. Mm.
Na jioni ukifika ukapata chochote, alafu ukasali tarawih, umeshughulisha ile digestion, umeshughulisha sana, imevitafuna, hujakaa sawa, umelala kidogo, umeamka, umeswali, umefanya mazoezi mengine pale, labda umeamka na umepiga raka zako 11, umepiga raka zako 20 zingine, hivyo hivyo mpaka unakula daku.
Mm.
Ule mtindo ukiupeleka kwa siku 29 mpaka 30, lazima utoke ukiwa imara. Na mahali ambapo unajua wewe una ugonjwa utapajua tu.
Mm. Do.
Kuna siku wewe unasema mimi labda mimi nina malaria, kumbe una malaria.
Mm.
Ni uchovu tu wa vyakula vimerundikana kwenye tumbo. Yaani tumbo hilo liko kwenye mapaja.
Do.
Hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanaume.
Yes, naona mambo ni mengi sana. Mtazamaji sasa hivi anataka afahamu nini afanye ili aendane na afya nzuri kabisa.
Anachotakiwa kufanya ni kufata taratibu na mwenendo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi mnazosikia sunna anazozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina maana yake.
Mm.
Anapokuambia wakati wa kufuturu, futuru tende, usisubiri tende za kuletewa. Zipo tende mpaka za 1000.
Nunua hata za kwako mwenyewe. Alafu kingine unaponunua mwenyewe pia unajipatia thawabu zako.
Unajipatia thawabu.
Mimi niliwaambia watu hata kwenye swala, usisubirie, kama una uwezo japo kidogo jitolee mwenyewe.
Jitolee.
Wewe ndo uwe baharesa wewe mwenyewe.
Charity begins at home. Yani kitu cha kujitolea kinaanza wewe mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe.
Lakini pia angalia tende za 1000 ziko mpaka ziko kama 11.
Wewe unataka unaomba mpaka tende jamani. Mm. Mm.
Sasa wewe unashindwaje watu kununua tende za 2000 kila siku, mkaa mnagawana tatu tatu, na ikishindikana kula tende hata moja.
Mm.
Tende ile ina maana yake.
Kweli.
Ile tende ni tiba wakati wewe umeshinda na njaa. Ina vitu mle ndani, wataalamu wanasema zaidi ya 17. Ina vyakula zaidi ya 17. Yaani kijitende kidogo tu unachokiona kile, lakini kikiingia mle kinasambaa katika hali ya kawaida, hali ambayo sio ya kawaida. Au maji.
Tuko ndani ya Ramadhani Mubarak. Ramadhani Mubarak, mada ni tamu kabisa, mada ni nzuri kabisa. Natumai kama ndo kwanza wewe unaangalia vipindi vyetu vya Ramadhani Mubarak, hujachelewa. Ingia tu hapo kwenye YouTube, viko vilivyoanza mwanzo kabisa, lakini leo tuko katika mada nzuri kabisa, Ramadhani na afya au Ramadhani kiafya likoje hili? Shehe ametufafanulia vizuri, lakini bado tupo hapa hapa Kiswahili.
Naam.
Mtu ndo anatuangalia pale na ndo vidonda vya tumbo, ni vidonda vya tumbo vimeanza. Hebu tuambie hawa watu tunawafanyia vipi Ramadhani na afya?
Hapa kilichopo ni hicho hicho ambacho ukumbuke hii saumu kaileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyotanguliza aya kwamba kufunga ni wajibu kwa kila Muislamu, isipokuwa atakayekuwa anaumwa au yuko safari, fa'iddatu min ayyam ukhra, atakuja kulipa akirudi safari au akija kupona.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na yule ambaye hawezi kupona atatoa vibaba. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu anaeleza mkumbuke kufunga ni bora kwenu. Hilo ndio lililokuwa la msingi. Yote dharura tunazo, lakini kufunga ni bora kwenu. Kwa nini ni bora? Ni kwa maana kuna kitu kilichokusudiwa mtu akae na njaa na kiu. Hicho ndicho cha kiafya, kwamba lazima, kwa sababu kama ni swala la ibada, hata huyu anayetoa kibaba si sawa tu. Unainunua saumu, lakini hii saumu haitaki kununuliwa.
Mm. Ni kweli kabisa.
Ni kama hija. Hija uwe tajiri, uwe una afya, lazima uende ukasimame pale Arafa, lazima ukakae kwenye viwanja vya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju Arafa, yani wewe usiposimama au usipoonekana kwenye eneo la Arafa, basi wewe huja.
Ni kweli. Bado hujawa
Kwa hiyo hakuna kumtuma mtu. Huwezi kuwa mimi tajiri, ngoja niwatume vijana wangu waende pale pale Arafa afu waje waniletee taarifa.
watu no.
Kupiga mawe unaweza ukatuma mtu, inaswihi, sijui kufanya nini, lakini kufika katika viwanja vya Arafa.
Mm.
Lakini vipo vitu vya lazima kama tawafu, utabebwa mpaka kwenye machela.
Mm. Ndio.
Utabeba mpaka kwenye vibaiskeli, lazima ufanye tawafu katika Alkaaba. Sasa na hii ibada ya saum imesimama pale pale. Mungu amesisitiza kwenye ile aya, ukienda kuisoma vizuri na mtazamaji uende ukaisome vizuri, muda hautoshi, kwamba lakini kufunga ni khair, ni bora kwenu.
Ndio.
Kwa nini akazanie kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Shida yake Mwenyezi Mungu anataka binadamu wakae na njaa na kiu kwa wakati wa mchana ili wajenge afya zao. Kama tulivyoeleza, nataka wamfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo aliyeeleza funga inafungwaje, na yeye ndiyo aliyeelekezwa.
Sallallahu alaihi
Unaona, in huwa illa wahyu yuha.
yuha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya kitu ila ni kile kile alichoagizwa na Mwenyezi Mungu. Hizi tunaziita ni hadithi na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zote hii ni Qur'ani tu, kwa sababu hata hayo maneno anayotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu ameyakubali. Lile ambalo alikuwa alikubali alikuwa analisemea kabisa moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo hata haya yote tunayabeba yote yanaingia katika kundi la amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Sasa kumfata mtume ni vipi? Ni ile katika kufuturu, lazima uangalie unafuturu nini.
Yes. Ndio kikubwa hiko, na mtu hajui anataka
Usione kama ukufuturu, mimi maana yake si nafuturu tu. Wewe sio mtu wa kujipangia. Yaani mwenye mpango wa swaumu ni mwenye swaumu yake aishaelekeza futuru tende au maji.
Kweli kabisa.
Ukikosa tende kwa sababu inauza maji, hayauzwi, maji hayakosekani nyumbani. Huwezi kukosa maji yako. Ndio hayo au maji.
Kikubwa anza na tende na maji, afya yako ikae vizuri mtazamaji.
Ikae vizuri kwa sababu yale maji
Hapa tuko kwenye Ramadhani na afya, na afya iwe vizuri, anza na tende.
ukienda kwa madaktari atakwambia tende maana yake nini, ikianza kwa mtu ambaye hajala toka asubuhi. Ukienda kwa daktari atakueleza maji maana yake nini yakiingia kwenye kinywa cha mtu ambaye hajala toka asubuhi kutwa nzima. Lakini baada ya hapo pata kidogo, ukishapata kidogo nenda kaswali.
Yes.
Ukishaswali isha ongeza ile sunna.
Magharibi.
Ukishasali magharibi njoo pata chochote ambacho unahisi pale wakati huo sasa utakuwa unahisi njaa, unaona, na ni haki yako kula.
Magharibi
Lakini usishindilie mpaka ukashindwa kwenda kufanya ibada za tarawehe.
mpaka ukakosa. Hiyo imemkuta mtu wangu jana.
Naam.
Alikula saa 2 kashindwa kwenda kuswali, akaja kuswalisha saa 8 za usiku.
Ehe. Sasa hiyo nayo ni hatari, kwa sababu kwa nini mpango wa tarawehe umewekwa immediately after Isha? Ni kwa sababu lengo la tarawehe kuna ibada, kuna kila kitu, lakini kuna kitu kingine cha kiafya, ni mazoezi yale. Chakula ulichokula baada ya magharibi kinahitaji kumeng'enyuliwa, kinahitaji enforcement ya kumeng'enyuliwa ili uje ukutane na daku.
Magharibi kwa haraka. Kweli.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaileta daku ya kuchelewesha kwamba ndio baraka.
Kweli.
Usile daku saa 3, saa 4, hicho ni chakula. Yaani hapo umekula chakula tu, lakini hujala daku. Lakini daku aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usijitungie kula daku. Daku ni ile ya kukula karibu na alfajiri, ndiyo daku. Kwa maana gani? Na yenyewe ina afya ndani yake. Kwa tarawehe ulizozifanya, baadaye ukarudi ukalala, alafu ukaamka ukafanya ibada pengine, tayari wewe umeshakuwa na hamu ya kula.
Utakuwa ushaweka mmeng'enyo tayari,
Nenda pale, vimeshasagika, vimeshakwenda kwa mfumo anaoutaka Mungu wakati huo, kwa sababu huko hakuna kitu ujue, vimeshakuliwa kabisa, vimeshayeyushwa kwenye mwili.
vyakula vishasagika tayari.
Yaani watu hata hawajui kama kuna vitu vinayeyushwa. Chakula unachokula sio kile unachoenda kutupa nje, na hata ukifungua hapa huwezi kuona ndizi uliyokula wala muogo. Kuna namna ya mashine zinavyofanya kazi kule, zinayeyusha chakula. Kwa hiyo baada ya hapo, hata ukipata chai na andazi wakati wa daku, hata ukila wali, hata ukila tambi, hata ukila ugali, lakini upate daku hiyo, upate baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baadaye ukiingia kwenye funga, kile chakula kimo kinasaidizana na mimeng'enyuo na yale madawa ambayo Mungu anayatumia kusagia chakula, zinakutana na vyakula vile ulivyokula wakati wa daku. Mpaka unafika saa 7 tayari kazi ya Mwenyezi Mungu imeshafanyika vizuri. Sasa unaanza kupoteza tena kwenda kuchukua vyakula vingine ambavyo vilikuwa vimerundikana mpaka mwezi mzima. Kwa hiyo tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza namna ya kufunga, basi tutakuwa tumeshaipata afya na funga itakuwa ni kwa ajili yetu na tutapata afya.
Kikubwa tufatishe vile mwenendo mzuri wa kula, ndio kile tutakaa vizuri.
Taka vizuri.
Lakini pia na ibada.
Na ibada.
Yaani hii kula hakuachana na ibada. Usimalize kula ukadhani tarawih haikuhusu.
Na ndio wengi kwamba tarawehe haimuhusu.
Yaani tarawih inakuhusu kwa sababu gani? Ina namna yake pamoja na ibada na fadhila zilizomo mle, lakini lengo kuu pia na lenyewe ni mazoezi. Hebu jiulize, kwa nini swala zimewekwa hivyo? Hivi kulikuwa na shida gani mtu akakaa tu, baada ya kukaa kaa anaashiria Allahu Akbar, baada ya hapo Allahu Akbar, baada ya hapo akatoa asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, swala ikaisha.
Na Sheikh Swedi
Kwa nini tuwe tunasimama, tunafanya rukuu, tunafanya itidali, tunafanya sijida, tunafanya kikao kidogo, alafu tunasimama tena? Ujiulize, viungo vyote vinafanya kazi, na vipo viungo vyote vya sijida vyote, kuja viganja, paji la uso, pua, unakuja magoti, unakuja nyayo, vina kazi gani vile vitu vyote?
kweli. Na pia ushuhuda tu Sheikh Swedi niloupata mimi mwenyewe kwamba ukiswali hata hasa kwa mfano sisi wakina mama, ukiwa mjamzito ni moja ya mazoezi mazuri sana kwenye swala.
Hivyo vina kazi.
Hupati shida.
Jiulize wakati wa wewe si una watoto saba, ulishapata watoto lakini ulishapata watoto.
Yaani hupati shida. Na nimeshapata tayari.
Jiulize wakati unataka kujifungua nakwambia usikae.
Yaani ni rahisi. Yaani hupati uzito.
Kwa nini ufanye mazoezi?
Na hata ukijifungua kawaida inakusaidia. Ukijifungua kwa operation, yani inakusaidia, unapona haraka kabisa.
Kwa maana Mungu ameweka mtiririko, yale mazoezi yanaunganisha viungo, yanarahisisha.
Mpaka utakuta kuna watu wanakuuliza, wewe mwenzetu sio mgonjwa? Mbona sisi tumetoka kufanyiwa labda operation wote, lakini wewe unatembea kawaida, unazurura hapa kwenye kona. Kumbe ulikuwa unafanya mazoezi yako kwenye swala huko.
Sasa na wewe umepata nafasi ya kuambia kina mama wenzio kupitia hapa hapa.
Ni kweli kabisa.
Hiyo hiyo ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaacha kitu.
Kweli.
Hajaacha kitu. Kwa hizi ibada ndio maana tunasema saumu Ramadhan na afya, maana yake ilichokusudiwa hapo, kuna ndani yake vitu vya kiafya humo. Sio kwamba tunashinda bila kula na kunywa bila mpango.
Kwa vitu vyote ni muhimu kuvifanya.
Vitu vyote ni muhimu.
Tarawehe ni muhimu, sio kwamba unaambiwa ni sunna basi ukaiacha ukaidharau kisa una shida.
Ausema kwa sababu mimi sidaiwi na sipati dhambi, lakini umekosa kitu fulani, umekikosa ambacho cha kiafya.
Basi. Ukiacha. Kweli kabisa.
Hata kama huli sana, hata chakula kidogo hicho ulichokula unahitaji kitu.
Alafu ukimaliza tarawehe nenda kale tena. Inaruhusiwa pia hiyo.
Ukitoka tarawih sasa ndio wakati wa kula. Unakula vizuri tu.
Okay.
Kwa sababu huna kitu kinachokudai. Na ukilala, ukiamka mmeng'enyo wake chakula unakuta kimeshaisha zamani. Kwa sababu si kuna mchezo ulicheza huku, kuna gwaride huku, kuna paredi ile.
Kwa hiyo lile gwaride lako linafanya kazi kabisa.
Ile paredi uliyovaa ukuta mwili unahitaji. Ndio maana mtu yoyote ambaye azuriki kula chakula jirani na alfajiri, kuna wengine linawaletea tabu, lakini yule ambaye azuriki ana hamu sana ya kula daku, na asipokula daku anapata shida sana, kwa sababu ni kitu ambacho anahitaji. Ni washauri tu kwamba hakikisha tunafuata taratibu hizi, na mwenye dini yake na mwenye taratibu hii ya funga ni mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alichokielekeza na kilicho sunna kwake, basi hicho ndicho kinachokupelekea kwenye swala la uchumi, kwenye swala la kisaikolojia, swala la kiibada, swala la kiafya, lakini pia na swala zima la kiibada. Vyote hivyo alivyoviweka. Huko mbele Mwenyezi Mungu mkinialika tena, tutakuja kueleza vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia.
Tutakuja kwa kumalizia malizia, unawaambiaje Ramadhani na afya?
Naam.
Kwa hiyo wape ile ratiba. Kuna mtu mwingine hata mwanzo hakuona ratiba ya kula futari, kuanzia futari daku, hebu wape wamalizie hiyo
Yaani ratiba iko hivi, ni kwamba ukifika kwa mfano ukianza daku, napendekeza au ilivyo tulivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daku ni ya kuchelewesha, na daku ni kuanzia tende na chai, yani hata tende, yani tende tu iwe daku umeichelewesha.
ili afya ikae vizuri kabisa. Yes. Yes. Sallallahu alaihi wasallam. Yes.
Kula tende, baada ya hapo swali subuhi inaruhusiwa. Kula chakula kamili inaruhusiwa, kula unapoweza, na inakadiriwa kwa sababu kila alfajiri inaingia kwa wakati tofauti, lakini angalau dakika 20 kabla, nusu saa kabla ya alfajiri. Hiyo ndio daku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni ya kuchelewesha, na amesema daku ni baraka tena ya kuchelewesha. Ukishamaliza hapo, nenda mpaka jioni. Wakati wa kufuturu, futuru tende au maji. Jitahidi sana ukiona wakati wa kufuturu umefika, sio adhana tu, kwa sababu sehemu nyingine hawatoi adhana, sehemu zingine ndio hivyo.
No.
Wewe chunga muda kwamba sasa hivi jua linazama saa ngapi, na hatufuturu kwa saa, tunafuturu kwa jua kuzama. Nadhani tuelewane hapo.
Ukiona jua limezama, ile funga sio ya kwako, usicheleweshe kuifungua. Tafuta tende, kula. Huna hata tende, hata kijiko cha maji, chota kunywa, ufungue, afu endelea na shughuli zako.
Tia nia yako basi.
Kwa sababu ile kunywa maji na kula tende kunatengeneza afya hujawahi kuona. Kuweka kitu mdomoni, ukaondoa yale mate yaliyoshinda mle, ukayachanganya na maji mle au ukayachanganya na tende, yani kwako ni kitu, ni hatua kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu kaikusudia pale. Baada ya hapo sasa swali magharibi. Baada ya kuswali magharibi sasa ni wakati wako unaweza ukala chakula.
Wa kuftari tunaita.
Lakini hiyo ndio inakufutari, ingawa hiyo sio futari. Futari ni ile tende na maji uliokunywa, kitu cha kwanza.
Tende na maji uliokunywa. Kile ni chakula.
Hiki ni chakula.
Ndio.
Sasa kula chakula chako kwa kipimo ambacho kwa mahitaji yako.
Ndio.
Lakini chunga kwamba chakula kile kisikusababishie kushindwa kwenda kuswali isha na tarawih.
Tarawih.
Wengi ambao napenda kuwashauri, nachukua uzoefu wangu, usinywe uji kabla ya isha.
Du.
Katika kitu ambacho kinavunjavunja magoti na mwili ni uji.
Mwili.
Watu hawajajua kwamba uji ndio unatufikisha hapa. Uji kunywa baada ya kurudi kwenye tarawih, una haraka gani?
Kweli. Du.
Kama shida yako ni uji. Uji siku hizi tumebadilisha sisi. Kwa mfano sisi maimamu wa tarawih, unakunywa uji baada ya tarawih.
Tarawih unapiga uji wako kama shurba zako nini, baada ya tarawih pia.
Unakunywa tarawih kama kawaida, kama kawaida. Kwa hiyo huku kama una kitu, kunywa chai yako, kula chakula chako, kama una wali, kama una hizo viazi, nini, ndizi, kula. Baada ya hapo sasa usiguse uji. Ondoka, nenda kaswali isha. Ukishaswali isha, kwa mwanaume lazima uswalie msikitini. Utakushangaa ukisalia nyumba, labda uwe na dharura za msingi. Ukienda msikitini baada ya hapo sasa, baada ya swala ukishamaliza, piga suna baadia ya isha, alafu piga tarawih. Ukishapiga tarawih utakuwa na hamu ya kula hujawahi kuona. Ukirudi sasa, piga uji wako, kula chakula kama kipo kingine, endelea kula. Baada ya hapo ifanye, huu ni mwezi special, sio mwezi wa kupoteza muda unasubiri daku. Nenda kalale, kapumzike, alafu amka usiku. Ukishaamka usiku, hata kukaa hivi bila kuswali, na yenyewe inaitwa kiamu laili.
Ni ibada. Mashaallah.
Yaani wewe amka, alafu toka usingizini, chukua uzo, kaa tu mwenyewe.
Kaa tu yenyewe. Usikute ndo maana Lailatul Qadr ikakujia hapo usiku.
Yaani wewe kaa tu, hiyo peke yake na yenyewe ni kiamu laili.
Darsa hilo jamani, shika somo hilo.
Kwa sababu mimi nina uhakika ukisimama kiamu laili wanadhani labda ni swala tu. Hata kusimama, kukaa ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu tu.
Kumbe hata ile kukaa macho tu unamtaja Mwenyezi Mungu, tasbihi nini?
Kul wallahu tatu tu, imeshakuwa kiamu laili. Ndio ishaamka.
Mashaallah, mashaallah.
Kul wallahu moja tu au bismillah yenyewe tayari ushapata.
Jamani, kumbe ni ibada zipo ambazo hata tuzielewi jinsi ya kufanya.
Siku 29, 30 unashindwa kujikaba hivyo. Unashindwa kujikaba kwenye vitu kama hivyo. Unakuta mtu amenunua karata, mfa, what are you doing? Yaani kwanza ni ushamba. Unaenda kucheza karata alafu nini?
Unapunguza swala.
Yaani wewe badala ya kucheza karata, kwa nini usijilazimishe kwenda kutaja Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mmoja? Baada ya hapo si ucheze karata tu. Hivi huoni ni ajabu kucheza karata ndani ya mwezi wa Ramadhani na siku zingine ucheze karata? Hivi unaona ni sura nzuri? Ni hali nzuri kwamba hizi karata zimenunua kwa ajili ya Ramadhani? Kwamba umeshindwa kusubiri. Kama umeshindwa kusubiri, lala. Usingizi unaolala wewe mja ndani ya Ramadhani una thawabu.
Mashaallah.
Na hasa ukiwa umelala kwa ajili ya kukusudia kuamka usiku kwa ajili ya ibada na daku, unapata thawabu. Kwa sababu ule ni usingizi ambao ni wa king'amu, yani una wasiwasi nitaamka sitaamka, basi Mungu pale ndo anapokulipia. Sio usingizi wa starehe. Usingizi wote wa starehe upate malipo yote.
No. Na ile ule muda unakuwa unaamka tu automatic.
Usingizi.
Unakuja hujategesha nini, saa nyingine huja chochote, automatic yenyewe.
Yani ukiwa umelala kwa ajili ya ibada hutopitiliza abadan. Labda Mungu akupe mtihani tu ili usile daku, akuone utakapolalamika tu mchana. Anakupa tu mtihani mwenyewe. Unaona? Baada ya hapo sasa kula chakula chako, kunywa uji wako. Sasa ule uji utavunja vunja viungo, utalala tu. Ili ukilala kama usumbuliwi na daku, amka ule daku. Kama unasumbuliwa na daku, amka basi utafune hata tende moja. Kunywa hata nusu glasi upate baraka ya daku kabla ya asubuhi. Then nenda kaswali asubuhi. Huo ndio mchezo na mwenendo ndani ya Ramadhani. Ramadhani ikiisha, endelea na maisha yako. Lakini haya ndio maisha ya Ramadhani.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, natumai basi utakuwa umepata elimu zaidi, umeelimika kuhusiana na Ramadhani kiafya, Ramadhani na afya. Jamani, kumbe tulikuwa tunaona tu mambo unafanya kimzamzaha, kumbe yana umuhimu wake.
Haswa katika kipindi hiki cha swaumu. Mtazamaji wangu, mpaka hapa sina tena la ziada ndani ya kipindi kizuri kabisa hiki, kipindi cha Ramadhani Mubaraka. Shukrani sana kwa Sheikh Swed Twaib Swed, mchambuzi huyu katika mambo ya kiutawala, kidini, kiuchumi na kidiplomasia. Mimi leo hii nimemuongezea na la kiafya. Asante sana watu wote ambao mmeungana nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usitoke hapo. Ramadhani Mubaraka ina mambo mengi sana. Kesho pia utapata kipindi kingine kizuri zaidi, tutakuletea mambo mapya, mambo mazuri kabisa. Mpiga picha wangu ni Sadi Juma, Utia Aisha Mpatila. Asante na kwaheri. Unaangalia Alkhair Online TV.